Mimi naitwa Mwalimu Michael Ligola, ni afisa elimu wa mkoa wa Tabora. Na mshukuru Mwenyezi Mungu hadi siku hii ya leo kwamba vijana wetu wote wanaendelea vizuri na michezo. Tulikuwa tumejiandaa na ndio maana tumeingiza takriban kama timu 7 kama ulivyosikia wewe mwenyewe pale. Timu 7 tumeziingiza kwenye robo finali. Na niseme tulikuwa tumekaa kwenye kambi tukiwa Tabora kwa muda mrefu, takriban siku 12 tukiwa tukiwanoa hawa vijana. Matarajio yangu ni kwamba kwa kuwa ni timu 7 zimeingia kwenye robo finali, ninaamini timu hizo zitafika mpaka kwenye finali.
Kwa majina naitwa Hussein Mgasi, ni kocha wa soka wanawake kutokea mkoa wa Tabora. Leo tulikuwa tunacheza na timu ya Kagera, tumefanikiwa kushinda goli 1 na tumefuzu kabisa kabisa kuingia nusu finali. Mpaka sasa hivi tunaongoza kundi letu. Kwa hiyo kesho tunatarajia ushindi, tutacheza na Simiyu au kutoka draw tutakuwa tunaongoza kabisa kundi. Tulijiandaa vizuri, watoto tuliwapa spirit ya kutosha na walikuwa na morali hasa ya kupata ushindi. Ndio maana hichi kimetokea, lakini yote ni kwa yote kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo umeisha salama, pia tumetoka na ushindi na hakuna mtoto aliyeumia. Hayo ndio naweza.
Jina naitwa Hawa Haji, nasoma shule ya msingi Kibabili. Kwa siku ya leo tumeshinda goli 1. Kocha wetu Mwalimu Hussein.
Mlikuwa mmecheza timu gani na timu gani?
Tabora na Kagera.
Vitu gani ambavyo mlikuwa mmejiandaa navyo hadi mkashinda mechi ya leo?